Mtazamaji wa Johari Media, ujambo na karibu. Kwaresma ya mwaka jana 2023, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mwasham Baba Askofu Beatus Kinyaiya OFm Cap aliwaita wanaume wote waliosoma seminari mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, lakini wanafanya kazi na kuishi na kusoma ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na aliwapa jina na sasa hivi ni maarufu, wanaitwa maparoko wa manyumbani. Mwaka huu 2024 wamekutana tena kama ambavyo imekuwa desturi, na huwa wakikutana wanafanya mafungo ya siku moja kipindi hicho cha Kwaresma. Baada hapo ni ibada takatifu ambapo anakuwepo baba askofu, wanakuwepo mapadi wengine na hao maparoko wa nyumbani ambao ndio wanaume waliosoma seminari mbalimbali, seminari ndogo, seminari kubwa, wengine mpaka alifikia hatua ya uchungaji kabisa, lakini wakapewa zawadi ya maisha mengine ya ulei. Na mwaka huu imefanyika hivyo, wamekula pamoja chakula cha pamoja, wamesali pamoja, wamefanya mafungo pamoja na mipango mikakati wamefanya pamoja. Sasa leo nimemtembelea Padri Stanslaus Miti. Yeye ni mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini kwa miaka miwili mfululizo ndiye ambaye amekuwa kama kiungo hivi, vijana wanasema kiungo mchezeshaji katika shughuli ya maparoko wa nyumbani. Yeye ndiye ambaye ameratibu tukio zima kuanzia mwaka jana na mwaka huu ameratibu pia. Baba Padri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Habari za utume huko Miuji?
Tunamshukuru Mungu kuendelea vizuri. Karibu Miuji.
Asante sana. Mwaka jana tuliona lile tukio la maparoko wa nyumbani, mwaka huu tumeliona pia. Hebu tupe tofauti kidogo ya mwaka jana na mwaka huu.
Kwanza mwaka jana tulikuwa tunaanza kwa mara ya kwanza kabisa kuwa na tukio kama hili. Kimsingi ni tukio zuri ambalo kila mmoja alifurahia. Lakini mwaka jana mwitikio ulikuwa mzuri, hata mwaka huu pia mwitikio ulikuwa mzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani jinsi tunavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, wao wenyewe maparoko wa nyumbani kadiri ya mipango mikakati ambayo wameiweka, nadhani itazidi kuwa zuri zaidi. Kwa niseme mwaka jana tulikuwa tumeanza na mambo yalikuwa mazuri, lakini mwaka huu mambo yalikuwa mazuri zaidi kwa upande wa maandalizi. Tofauti tu ni ndogo ndogo. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na maparoko nyumbani wengi zaidi kuliko mwaka huu kwenye siku ile, lakini mwaka huu tupata udhuru wa watu wengi. Lakini pia mwaka huu niwe wazi kwamba tulikuwa tumeweka matangazo ya kutosha, kwa sababu tangazo lilitoka ndani ya wiki moja, ni kutokana na ratiba jinsi ilikuwa imepangwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mambo yameweza kwenda vizuri kwa miaka yote miwili.
Na nia na madhumuni ya Baba Askofu kuanzisha hichi kitu cha kukaa na kusali pamoja, kula pamoja, kufanya mafungo pamoja na hawa maparoko wa nyumbani au wanaume waliosoma seminari mbalimbali, nia kubwa hasa ni ipi?
Okay, nia kubwa kwanza kanisa linatambua vijana ambao limewalea, ambao wamepita katika seminari, na imempendeza Baba Askofu kulitambua kundi hili. Japo baadhi ya majimbo pia wanafanya kitu kama hichi kwa namna tofauti tofauti, lakini sisi kwetu jimboni Dodoma tunatumia fursa hii kama kuwapatia mafungo kama ambavyo umesema, lakini kufanya misa ya pamoja na Baba Askofu, na kwa namna pekee ni kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo ni kualika wa seminari kuingia zaidi katika kipindi cha Kwaresma, kuwakumbusha tunu zao za kiseminari, na kikubwa ni kuweka umoja wao na ushirikiano wao na kuonyesha kwamba kanisa bado linawahitaji kama ambavyo majina yao yanasema, maparoko wa nyumbani. Na kama ulivyosikia mwenyewe mwaka huu Baba Askofu alisema si maparoko tu wa nyumbani. Kuna wengine bado hawana familia, hawana nyumba, lakini kwa sababu kuna mashemasi wa nyumbani. Kuna mashemasi wa nyumbani, maparoko wa nyumbani. Kwa kumbe ni kuwaweka karibu. Lakini pia kama ambavyo baadhi yao wamesema, mafungo haya yanakuwa ni kama tunawaendeleza kimalezi. Tunaendeleza kimalezi kwamba tunawakumbusha thamani yao katika jamii. Mseminari ni mtu ambaye anatakiwa awe na sifa fulani nzuri nzuri, values fulani fulani nzuri nzuri, tunu zile za kiseminari jamii bado inazihitaji sana. Na hata ukiwafuatilia baadhi ya viongozi ambao walipita seminari wanakiri kwamba wamekuwa vile walivyo, ni wamekuwa viongozi bora kwa sababu wamepata malezi ndani ya seminari. Sasa sisi tunaona ni fursa ya kuwakumbusha tunu zao za kiseminari kwamba kule walipo katika jamii waendelee kuwa mwanga na chumvi kama Kristo mwenyewe alivyotuagiza.
Na baada ya kuleta hili jambo, Baba Askofu akaleta hili jambo, ni kwa namna gani wanakuwa wanalipokea?
Kwa asilimia kubwa wanalipokea vizuri sana. Wao wenyewe walipokea vizuri sana.
Lakini pia hata waumini wengine ambao hawajasoma seminari wanalipokea jambo hili vizuri sana. Na ndiyo maana tunapotoa mwaliko wa namna hii, yule ambaye anakuwa mwaka ule ni mratibishaji mkuu anapata changamoto nyingi. Kwa mfano, baadhi ya watu wanasema sisi tumesoma shule fulani na sisi mtualike, na sisi hatujasoma seminari na tunaweza tukashiriki. Lakini basi nasema mafungo haya yameanzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya waliosoma seminari. Lakini niseme watu wanalipokea vizuri sana, na wao wenyewe wa seminari wanaamini kwamba ni bado kanisa linawathamini na bado kanisa linaenda kuwalea katika nyanja zinazompendeza Mwenyezi Mungu, ili basi waendelee kulitumikia kanisa na waendelee kutumikia watu wa Mungu.
Bila shaka unazungumzia wale ambao wamesoma shule za kina Senti Senti ndio wanatamani kujiunga na kundi.
Hapana, sio watu. Na wanaotamani ni Wakristo wengi wanaposikia mafungo, haijalishi amesoma shule za kanisa, hajasoma shule za kanisa, ila wanatamani Wakristo walio wengi wanatamani sababu mafungo ni kitu kizuri.
Okay.
Na sio mafungo tu, ni pamoja na kusali. Tunasali pamoja na tena tunasali na mchungaji wetu mkuu wa jimbo. Kwa hiyo watu wanatamani, wanaona ni fursa. Lakini pia wengine wanapenda kwamba mpangilio wa ratiba jinsi ilivyo, kwamba kuna kufunga, kutafakari kidogo, kuna maungamo, tunaingia misa na baba askofu, alafu kuna chakula cha pamoja na baba askofu. Watu wanapenda matukio limekaa vizuri jinsi lilivyopangiliwa. Lakini basi tunatambua watu ambao wanatamani na hiyo nia njema, lakini basi kadri Mwenyezi Mungu anavyozidi kujalia, basi tukaanzisha mafungo ya namna mbalimbali ili kuwagusa makundi ya watu mbalimbali. Lakini sasa sisi kama Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, muono wa baba yetu Askofu Mkuu ni tuanze na wale ambao walisoma shule za seminari.
Okay. Sijui kwa Kiswahili niliwekeje, lakini natamani kufahamu Baba Askofu Mkuu, how is he proud of this group? Sijui kwa Kiswahili niwekeje, ni kwa namna gani anajivunia uwepo wa hawa wa seminari, waliosoma seminari tuseme, ambao sasa hivi ni walei, anawaita maparoko wa nyumbani, akiwaona wanavyomzunguka, anavyoimba nao, na ukiangalia yeye ni ndugu wa Kapuchini hawa, umeona wana kitu fulani hivi cha undugu wa pamoja, umeona ukikaa naye ni kwa namna gani anawazungumzia?
Kwanza Baba Askofu Mkuu anawapenda sana, anapenda sana hili kundi kwa sababu kama nilivyosema ni kundi zuri ambalo ni vijana na wazee pia wamo ndani yake. Wewe mwenyewe unafahamu mchanganyiko ule wa watu, kuna vijana wadogo kabisa wamemaliza form 6 unakuta wapo vyuo, wengine ni wapo wanafanya kazi, wengine ni wazee kabisa. Nadhani umeona wazee, kuna wazee kabisa sema tusoma seminari miaka hiyo bwana, ni wazee kabisa. Kwa hiyo Baba Askofu kwanza anafurahia kuwa na kundi hili lenye mchanganyiko wa watu. Lakini cha pili, hawa maparoko wa nyumbani wana mchango mkubwa sana ndani ya kanisa. Kuna baadhi yao ni viongozi katika parokia, kuna baadhi yao ni viongozi katika maofisi, kuna baadhi yao wana sifa nzuri na hata Baba Askofu mwenyewe anafahamu, na baadhi yao wanafanya vizuri pia. Kwa kumbe tunajivunia, kanisa linajivunia na Baba Askofu Mkuu anajivunia, naona fahari kuwa na vijana hawa ambao walipata malezi katika seminari zetu, lakini wanafanya vizuri.
Okay. Na sasa mpango mkakati wa kuwatumia sasa hawa maparoko wa nyumbani katika utume kijimbo upoje?
Okay, kama Baba Askofu Mkuu ambavyo amekuwa akiwaagiza mara kwa mara, cha kwanza maparoko wa nyumbani kwa kuwa walisoma shule za seminari kama ulivyosema, kuna wengi, baadhi yao wamefika mpaka hatua za teolojia. Kwa kumbe Baba Askofu Mkuu anawatamanisha na anawakaribisha katika utume wa katekesi. Katika shule zetu nyingi kuna changamoto za walimu wa dini. Kwa kumbe kwa wale maparoko nyumbani ambao aidha bado wapo kazini au bado wana, kwa baadhi yao ni walimu pia, unaona. Kwa wanaweza wakawa sehemu nzuri sana ya kufundisha dini mashuleni. Kwa cha kwanza Baba Askofu Mkuu anawataka wajitoe kwa hali na mali katika kufundisha dini mashuleni. Na sio tu dini mashuleni, hata katika familia zao wawe makatekista, wawe maparoko kweli. Sababu kazi ya kwanza ya padre ni kufundisha, kwa wakafundishe kweli. Lakini pia kingine wanashiriki katika utume kama nilivyosema, huko maparokiani, kwa wanahimizwa kushiriki vizuri katika parokia zetu, katika utume mbalimbali, kuhamasisha maisha ya sala, maisha ya jumuiya. Na unadhani unakumbuka Jumamosi mmoja kati ya Mada ambazo tuko nazo ni kwamba kuna ile mada ambayo tunaona paroko wa parokia ya Kindege iliyosema jumuiya ni kanisa, ni kanisa mahali. Kwa utaona kwamba haya yote jinsi kanisa linavyosisitiza bado linapenda kutumia lile kundi dogo la watu ambao ni kundi kubwa pia kimsingi, liendelee kuleta hamasa kwa waumini hasa katika maisha ya kiroho, lakini pia waendelee kuwa hamasa katika maisha ya kijamii. Kwa hiyo niseme wanahamasishwa pia katika utume. Lakini kingine wao wenyewe wamejiwekea mikakati kushiriki katika matukio mbalimbali ya kijimbo, kushiriki katika malezi ya waseminari hawa ambao wapo chini sasa, lakini pia kushiriki pia katika kuwasaidia wahitaji. Kwa mfano kipindi cha Kwaresma, tunaamini kwamba kwa uongozi ambao tumeupata kwa mwakani, tunapozidi kuendelea tutazidi kutanua wigo na utume utazidi kuwa mpana zaidi.
Okay. Na mwaka jana tumeanza, ndo tulianza mwaka jana kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma 2023 walikusanyika, kuna mipango pengine ilifanyika, na sasa hivi tunaingia mwaka wa pili. Katika kipindi hicho chote cha mwaka mmoja, tathmini yako binafsi, unadhani yale ambao walipanga kwa kiasi, kwa namna moja ama nyingine, kuna chochote ambacho kimefanyika au kuna mafanikio yoyote?
Ndio, mafanikio yapo. Kwanza mafanikio kusema kwanza naweza kuzungumza kuleta umoja. Tulipokuwa na umoja tayari kumekuwa tunaanza kuwa na muunganiko wa wale wote ambao wamesoma seminari ambao wanaishi Dodoma, wanafanya kazi Dodoma. Hata imepelekea pia kuunda group la WhatsApp na wapo idadi yao nzuri na ya kutosha. Lakini pia mafanikio ni hayo, kupata viongozi. Kwa hiyo na viongozi, kwa bahati mbaya wamekuwa wakihamahama hapa na pale, wanabaki wachache, lakini mwaka huu modality ya uongozi tuliotumia mwaka huu unaona ni tofauti. Kwa tumepata uongozi. Lakini mafanikio yapo pia kwamba kiroho tunaamini watu wanakuwa, kwa sababu mafungo ya mwaka jana, mada za mwaka jana zilikuwa nzuri sana. Hali kadhalika mada za mwaka huu ni nzuri sana. Mada za mwaka jana kama unakumbuka, mada ya kwanza ambayo alitoa mkuu wa majeshi mstaafu ndugu Venance Salvatore Mabeyo, ambayo ilikuwa inasema rudi toka ulikopotelea. Akaitumia ule mfano wa mwana mpotevu, Luka sura ya 15. Kwa unaona tafakari nzima ambavyo iliamsha hisia za watu, mijadala ya watu mbalimbali, mzee wetu mzee Pinda na watu wengineo, hata maparoko wa nyumbani wao wenyewe. Lakini mada ya pili ambayo tulizungumzia kwa mapana juu ya ujumbe wa Kwaresma wa mwaka jana. Lakini pia mada za mwaka huu ambazo pia mkuu wa majeshi mstaafu aliandaa mada nzuri sana juu ya kuishi imani yetu. Lakini pia mada ambayo pia ilikuwa imetolewa mara ya pili kuhusu jumuiya ndogo ndogo. Tunaamini hata wao wenyewe walipokuwa wanatoa mwangwi, walipokuwa wana share, wanatoa mitazamo yao, maoni yao, ushauri wao, unaona ilikuwa ni ya kujenga kwamba tukafanya nini sasa ili kanisa ile ambalo linahangaika na mahudhurio machache ya wanaume kule jumuiani, kipi kifanyike ili basi orodha ya wanaume iendelee kuongezeka.
Kwenye swala la mahudhurio ya wanaume kwenye jumuiya, hii ni changamoto na ni kweli hipo, lakini wao wenyewe wanazungumzaje kwenye ni kwamba ni tushapata solution kwamba sasa tumetoka na azimio?
Hatujapata solution ya moja kwa moja, lakini yapo mengi ambayo yalishauriwa. Kwanza, wanaume watambue nafasi yao, wanapaswa kufika jumuiani, hiyo ni wajibu kama ambavyo wengi wao walikiri. Lakini wakasema pili, mara nyingine ni shughuli za kidunia zinatuteka, hasa sisi wanaume. Kwa wao wenyewe walikiri wakasema kwamba kwa kweli shughuli za dunia zimetuteka. Kwa hiyo kumbe tunapotoka hapa tutoke na maazimio kwamba tupunguze shughuli za kidunia, kama ni muda wa jumuiani twende jumuiani, muda wa sala twende sala. Kingine wanasema tu ni kuhamasishana. Katekesi, yani wao walikiri kwamba huenda tumefikia hapa tulipotufikia kwa sababu hakujawa kuna mwamko na katekesi haijakolea, lakini basi ifahamike kwamba jumuiya inahusisha watu wote, sio wanawake na watoto tu.
Na mwaka huu ni lipi kubwa ambalo tumetoka nalo ambalo tukirudi mwakani 2025 tutasema hapa sasa tumefanikiwa kwa kiasi moja ama kingine, moja kati ya malengo ambayo tumeweka?
Moja kati ya malengo ambayo tumeweka kwanza ni hilo la kuendeleza umoja huu, kuwaweka waseminari wetu pamoja. Ni jambo la msingi sana kuwaweka pamoja. Lakini jambo la pili, mpango mkakati ni kushiriki tena mafungo. Na mipango itawekwa vizuri mapema kabisa. Nadhani mafungo ya mwakani yatakuwa mazuri zaidi. Nadhani wewe mwenyewe ulisikia maparoko wa nyumbani na mashemasi ambavyo walidhamiria.
Bila shaka tena vizuri. Lakini pia wao wenyewe wametoa ahadi kwamba watapanua wigo wa utume. Kwanza kabisa kufundisha dini mashuleni. Wamesema kwamba sio wote wana uwezo wa kufika kufundisha dini mashuleni, isipokuwa wapo baadhi yao ambao wameahidi kuwawezesha wenzao. Kwa mfano kule chuo cha UDOM kuna vijana ambao wanasoma katekesi. Kwa basi mara moja moja kwa kutumia wale vijana kwenda kufundisha dini mashuleni. Lakini wale vijana hawawezi, kwa wanahitaji kuwezeshwa kiuchumi, kifedha. Kwa maparoko nyumbani wamesema wapo tayari kuwawezesha. Kwa hiyo kumbe wameazimia mengi, wameazimia pia kushiriki katika tukio kubwa la kijimbo ambalo lipo mbele yetu la uaskofisho. Kwa namna pekee walisema watashiriki. Lakini pia wameahidi kwamba yale yote ambayo tumewaasa na wao wenyewe wamekumbushana, basi wataendelea kuyaishi, pamoja na kurudi katika seminari zao na kuangalia kipi kinahitajika katika seminari zao, kuleta umoja, sio tu wale ambao wanafanya utume katika jimbo la Dodoma basi, lakini kila mmoja katika seminari yake alikosoma, basi kuendelea kuungana na wenzake.
Ikitokea labda au hii ni mara ya pili maparoko nyumbani wanakutana na wewe pia unakuwa unaratibu, mnakaa mezani, mnakula mafungo pamoja, ibada pamoja. Hii inakukumbusha kitu gani katika enzi labda unasoma seminari, pengine unahisi kuna kitu fulani nimekimisi?
Okay. Katika ulimwengu wetu wa sasa tuna changamoto kubwa sana. Tupo na marafiki, tuna chat kwenye magrupu yetu, hatukutani. Lakini tukikutana, ile tumekutana kabisa kwa macho ya mwili tunaonana, inatuongezea kitu sana. Nadhani unaona maparoko nyumbani wanapokutana, akisikia sisi tumesoma seminari fulani, akajua mwenzake amesoma seminari fulani, ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo sio mimi tu, hata wao inawaongezea kitu kwamba tulikaa huko siku nyingi, miaka mingi imepita, lakini leo tumekutana katika tukio kama hili. Wanakuwa na furaha sana. Lakini pia inawakumbusha, wanapiga story mbili tatu za kipindi kile hapo seminari, utoto na utundu hapa na pale, wanafurahia sasa hivi tumekuwa hivi tulivyo. Mwisho wa siku wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa hivi tulivyo, sio sisi bali ni neema za Mungu tu pamoja nasi.
Okay. Haya ni Father Stanislaus Miti huyo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambaye kwa vipindi viwili mfululizo amekuwa kama engineer au kiungo mchezeshaji, unaweza kusema hivyo, katika kuratibu shughuli kubwa ya maparoko wa nyumbani, wanaume wote ambao wamesoma katika seminari mbalimbali ndani na nje ya Dodoma, lakini wanafanya utume, wanafanya kazi, wanaishi, wanasoma ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Hili ni wazo la Baba Askofu Mkuu Mheshimiwa Mhashamu Beatus Kinyaiya kukaa pamoja na watoto wake, naweza kusema kwa namna ya pekee. Na tunaona wengine wameanza kuona wivu, wanatamani waje wajumuike pamoja, lakini jamani, hii ni kwa wateuliwa maparoko wa nyumbani. Pengine siku nyingine atafikiria, lakini sijui baba, pengine kama una kitu cha kuwaambia, kwa sababu tunaamini habari zinatembea. Kuna wengine labda walikuwa hawajui, lakini wanaishi Dodoma, lakini hawajui maparoko wa nyumbani ni akina nani hasa wanalengwa hapa. Hebu kwa mara nyingine tena waambie na wakaribishe kwenye umoja.
Okay. Mimi kwanza niwaalike wale wote ambao wamesoma seminari kama ambavyo mmoja wao aliwaalika siku ile ya mafungo kwamba maisha yamekuwa hivyo yalivyo. Huenda mtu alikuwa anatamani kuwa padri, lakini huenda Mungu hajampangia. Kwa Mwenyezi Mungu amempangia jukumu lingine, kuwa baba wa familia, kuwa paroko wa nyumbani au kuwa shemasi wa nyumbani. Ni jambo zuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa cha kwanza, wale wote ambao walisoma katika shule za seminari wapokee nafasi yao hiyo na watambue wao ni watu wa pekee ambao walisoma seminari. Kuna mara nyingine tunajificha kwamba tujasoma seminari, kwa hiyo tusifiche identity zetu, tukubali kwamba tulisoma seminari. Seminari ni mtu ambaye ana values, ana tunu mbalimbali na nzuri ambazo kwa kweli waliopita seminari hawajuti kwa kupita seminari. Kwa kumbe wajiunge na hawa wenzao. Najua tuna waseminari wengi sana. Na Baba Askofu siku ile alisema kwamba tungefanikiwa kuwaita wote ambao walisoma seminari, kanisa hili kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba lisingetosha. Kumbe basi nitoe mwaliko tena, nitoe rai kwa wote ambao wamesoma seminari waje wajiunge na wenzao. Kwanza inaleta ule umoja wetu kama taifa la Mwenyezi Mungu, lakini pili Kuna kusaidiana hapa na pale kama taifa la Mwenyezi Mungu. Kwa ni kitu chema. Kwa kumbe basi paroko nyumbani, shemasi wa nyumbani asisahau kwamba kila ifikapo mwanzoni mwa kipindi cha Kwaresma tunakutana kufanya mafungo, maungamo, adhimisho la Ekaristi pamoja, lakini pia mlo wa pamoja na mazungumzano ya pamoja. Ni kitu kizuri kinachotuleta pamoja na kitu kizuri ambacho Baba Askofu pia ameona kinawafaa na wao wenyewe maparoko nyumbani kinawafaa. Kwa nitoe rai kwa wote maparoko nyumbani kwamba mwakani juma la kwanza au juma la pili tu la kipindi cha Kwaresma utaratibu ni ule ule. Lakini basi sasa hivi sasa tumeingia katika usajili, tutakuwa tunajisajili vizuri tokea mwanzoni. Kwa ni rai hiyo basi nawataka maparoko wote nyumbani watumie vizuri fursa hii, miezi hii hasa mwezi wa tatu, kujiandikisha vizuri na kujisajili, na kuwa basi wanapata zile updates, wanapata habari mwendelezo wetu katika utume wetu kupitia kwa namna pekee kupitia group la WhatsApp linaloitwa Maparoko wa Nyumbani. Kwa hiyo inawezekana mfahamu mseminari yote yule umejaribu kumuuliza, lakini pia ukishindwa basi kufikia hapa jimboni ofisi ya mito tutakuelekeza na kukuunganisha.
Kama unatamani kuona ibada au mazungumzo ambayo yalifanyika mwaka huu kwa maparoko wa nyumbani, tembelea YouTube channel yetu ya Johari Media. Pale kuna misa nzima. Kaa mahali tulia, fuatilia ile misa, utakuwa pia umejiunga pamoja na sisi. Na kama ni mseminari au ulisoma seminari yoyote lakini unafanya kazi na kuishi ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, andika ujumbe mfupi hapo chini, sema hata natamani kujiunga, alafu mimi nitakupa namba ya father, utaungwa kwenye grupu na utakuwa moja kati ya maparoko au shemasi wa nyumbani. Hivi mnaga mafaratari wa nyumbani eh? Tumeisha kwenye mashemasi tu peke yao.
Tutaendelea kujifikiria.
Mimi naitwa Leonard Mwacha, ni shemasi wa nyumbani, nyuma ya kamera Sister Vestina kutoka shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani. Hii ni Johari Media.